Changamoto za uzazi zimekuwa ni kubwa, zimekuwa zikitesa maisha ya watu, zimekuwa zikisumbua watu wasio na furaha katika ndoa zao. Mungu ni mtakatifu sana. Mungu ni mponyaji wa changamoto hizo. Pengine umeombewa na watu wengi, umetumia madawa mengi, umejaribu njia nyingi na hujapata majibu. Nataka nikwambia kwamba Mungu hajawahi kushindwa. Mungu ndiye aliyekuumba, anajua kila kiungo katika mwili wako, anajua hiyo shida ni nini, anajua chanzo cha shida hiyo ni nini. Pengine wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, umekuwa na shida katika uzazi. Wakati mwingine kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea wakati huu, magonjwa mbalimbali. Wengine wanaambiwa kwenye kizazi wana uvimbe, wengine wanaambiwa mirija fulani imefeli au imeziba, wengine wanaambiwa hawana nguvu za kiume, wengine wanaambiwa haiwezekani kupata watoto kwa sababu kizazi walishakiondoa. Wengine wanaambiwa maneno mengi ambayo pengine ya kukatisha tamaa. Mungu anaweza kufanya muujiza. Maana ya muujiza ni kufanya jambo nje ya utaratibu wa kawaida. Mungu anaweza kufanya nje ya utaratibu huo. Hayo ni majibu ya kidaktari. Hivyo ni vipimo vilivyotengenezwa na watu, sio kipimo kilichotengenezwa na Mungu. Mungu anaweza kuleta matokeo mapya katika maisha yako. Usijikatie tamaa. Usione kwamba ndio mwisho wa maisha yako, hasa kupata uzao. Mungu anaweza kukusaidia. Mwingine unapitia changamoto, tumbo linakuuma sana. Tumbo linakuuma kiasi cha kwamba umejaribu dawa nyingi, hauoni matokeo ya tumbo hilo. Unajua shetani naye yuko kazini, naye anatumia maradhi yenye nguvu ili kuleta mateso kwa watu, ili kuleta jina lake liweze kuwa na nguvu zaidi. Lakini nataka nikwambia kwamba kupitia hayo hayo ambayo shetani anajisifia, hayo hayo Mungu anaweza kufanya uponyaji. Hayo hayo Mungu anaweza katenda miujiza ili ijulikane kwamba kuna Mungu mponyaji. Mungu aliyempatia Ana mtoto, Mungu aliyemkumbuka Ibrahimu kumpatia mtoto wa ahadi kupitia Sara, na anaweza kufanya njia kwako, anaweza kufanya wepesi kwako. Mungu alimkumbuka Elizabeth ambaye alikuwa ni mzee sana, Mungu akampatia mtoto pamoja na mumewe Zekaria, kipindi cha kuchoka, kipindi cha kukata tamaa. Hata wewe Mungu anaweza kukukumbuka akakupatia haja ya moyo wako, furaha yako ikapatikana. Maradhi hayo, changamoto hizo, kwa Mungu sio jambo jipya, kwa Mungu sio jambo geni, lishakuwepo sana. Mungu anaweza kukuponya kabisa. Usijikatie tamaa. Inua imani yako, anza kumtumaini Mungu. Mungu aliyepatia wengine uzao, Mungu aliyewafungua wengine matumbo yao, Mungu aliyeondolea wengine mateso na maradhi ya vipindi vya kizazi au maradhi ya kizazi, anaweza kukuondolea na wewe. Muamini yeye, weka tumaini kwake. Yeye ni daktari na tabibu wa kweli. Tabibu wa kweli anaweza kukutibu, anaweza kukufungua. Inua imani yako, muamini Mungu, muamini Mungu tu, usitegemee mambo mengine. Umetumia madawa vya kutosha, umehangaika kuna kule vya kutosha. Unahitaji kumwachia Mungu sasa. Unahitaji kuliachilia tumbo lako mbele za Mungu, kuachilia viuno vyako mbele za Mungu, kuachilia moyo wako mbele za Mungu. Mungu ni mponyaji, Mungu ni daktari, hashindwi. Amewaponya wengi, amewajibu wengi. Hata wewe atakusikia, atakukumbuka na kukuondolea aibu hiyo, atakukumbuka na kukuondolea mateso hayo. Umelia kwa muda mrefu vya kutosha, umehangaika juu ya shida hiyo vya kutosha, umekuwa huna furaha tena, umekuwa huna amani tena, umekuwa ni mtu wa majonzi, mpaka wakati mwingine umejihesabia kwamba mimi ni wa hivi tu. Hapana, usikate tamaa. Uko mwingine umefanyia operation mara nyingi, uko mwingine umeambiwa tumboni kwako kuna uvimbe, mwingine umeambiwa kwenye kizazi hakijakaa vizuri, kuna shida hii na ile, mwingine umeambiwa maneno mengi ya kukatisha tamaa. Mungu yupo. Ikiwa ni mwanamke, gusa tumbo lako chini ya kitovu, na ikiwa ni mwanaume, weka mkono wako kwenye kiuno chako, alafu tenda kuona Mungu akifanya kitu katika maisha yako. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ya mtu huyu ambaye umempa kibali cha kukutana na maombi haya. Mungu, unatupenda, huwezi kumwacha mtu wako. Mungu, hujashindwa kumfungua mtu huyu. Mungu, hujashindwa kumtetea mtu huyu. Kwa ajili ya jina lako ninakuomba, fungua tumbo hilo, fungua viuno hivyo, fungua maisha ya mtu huyu ya kizazi. Mungu uliyesema tukazae, Mungu uliyesema hakuna hata mtu mmoja ambaye amekutumaini wewe atatayarika. Baba, tumekutumaini wewe. Ninakuomba Mungu, kwa huruma yako, mponye mtu huyu, fungua tumbo hilo, fungua viuno hivyo, fanya operation mwenyewe, fanya operation mwenyewe, fanya operation mwenyewe, fanya operation mwenyewe.
Fanya operation mwenyewe. Asante Bwana Yesu. Fanya operation mwenyewe. Pita Bwana. Pita Bwana. Pita na nguvu zako. Hapo kwenye tumbo hilo, kwenye kiuno hicho. Pita Bwana. Pita Bwana. Ondoa aibu hiyo. Ondoa aibu hiyo. Ondoa teso hilo. Ondoa machozi hayo. Ondoa Bwana. Ondoa uvimbe huo. Ondoa uharibifu huo kwenye mji wa kizazi. Ondoa Bwana. Ondoa Bwana. Nami naingia katika ulimwengu wa roho. Naingia kwenye mji huo. Naingia kwenye eneo hilo. Kila jambo ambalo halijakaa sawa, kila taarifa mbaya ambazo adui ameziweka kwenye mwili huu, Baba ninaziondoa. Ninaondoa taarifa zote. Nabadilisha majibu yote. Nabadilisha vipimo vyote. Narejesha upya. Nauisha maeneo hayo. Nauisha eneo hilo. Ewe magonjwa, ewe maradhi, ewe roho ya giza, unazuia kupatikana kwa mtoto, unazuia tumbo hilo kufunguliwa, unazuia milija hiyo, unazuia viuno hivyo, unazuia nguvu za baba huyo, na kuamuru kuanzia sasa, hauna mamlaka. Ondoka, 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 ondoka. Wengine wamefungwa na mapepo, majini yanazuia nafasi hizo, yanazuia mwili huu. Ondoka kuanzia sasa. Majini mahaba, masubiana na makata haya, achia, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia viuno hivyo, achia tumbo hilo, achia, yeyuka, kila uvimbe uondoke, mateso yote yaondoke, shida zote kwenye eneo hilo, kwenye mji huo, naziondoa, naziondoa, naziondoa kwa jina la Yesu. Achia, achia wewe adui, hauna mamlaka. Ninaondosha mateso yote, kila takataka, kila ulicholishwa kwenye tumbo lako na kitapisha, kinachozuia mtoto kupatikana na kitapisha. Nafungua kawaida ya kike, nafungua utaratibu wa kike. Kama kuna damu iliyokuwa inatoka kwa muda mrefu ikauke, kama kuna damu isiyokuwa inatoka ikatoke kwa wakati, katika jina la Yesu. Nafungua kalenda zote, nafungua utaratibu wote, nafungua watoto wako walipozuiliwa na pepo na uchawi na uganga. Kama kuna kitambaa chekundu au cheusi kilifungwa, ishara ya kufunga uzao, na kifungua. Kama kuna mtu alibeba uzao, alibeba tumbo lako, leo anasema achie kwa jina la Yesu, achie kwa jina la Yesu, achia tumbo hilo, achia uzao huo, achia kuanzia sasa, hauna mamlaka, ninakuondoa. Mwachie mtu huyu, toka kwa jina la Yesu. Achia uhuru wake, achia mtoto wake, achia watoto wake wa kike kwa wa kiume, katika jina la Yesu. Ewe pepo, hauna mamlaka, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 ninakuondoa kwa jina la Yesu. Kwa baba huyo, achia nguvu zake, achia urutubishaji wake, achia mbegu zake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Achia uimara wake kwa jina la Yesu. Navua kila kazi ya giza. Toka we pepo, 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 toka we mateso, ewe magonjwa, yeyuka, yeyuka. Operation ya kimbingu ipite kwenye mwili huu, ipite kwenye mwili huu. Pokea ufungulivu sasa, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, funguliwa, funguliwa. Naona kuna vitu vinaachia, utaona kuna vitu kama vinatembea tembea, vinazunguka kwenye kiuno, vinazunguka kwenye tumbo, vinaondoka sasa. Mwingine utasikia kutapika, tapishwa, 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 tapishwa kwa jina la Yesu. Takataka zote ziondoke, vyote vilivyokuwa vinazuia viondoke kwa jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea kufunguliwa, funguliwa leo kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, funguliwa, funguliwa tumbo hilo, uzao upatikane, upatikane, upatikane. Kila adui aliyekuwa anavuruga siku hizo anaachia sasa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia. Acha mtu huyu apate mtoto, acha mtu huyu apate uzao katika jina la Yesu. Na kutabiria ukapokea uzao wa kike kwa kiume. Na kutabiria Baba, nguvu zako zirejee. Mungu akupe uimara, Mungu akupe urutubishaji ulio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Ukaone mkono wa Mungu katika maisha yako, ukaone neema ya kimungu katika maisha yako. Pokea uzao mama, pokea uzao. Kama mko wote wawili pamoja, Mungu awafungue, Mungu awapatie watoto, mkafurahie utukufu wa Mungu katika maisha yenu, mkafurahie afya itokao kwa Mungu, mkafurahie amani itokao kwa Mungu. Mungu akawape watoto wenye akili watakao kuwa wanawapenda, watoto wenye kumcha Mungu, wenye hofu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awatetee, Mungu awabariki, Mungu akulinde na akufanyikishe katika mambo yako yote katika uzao. Ukienda kupima tena hospitali utapewa majibu mapya. Nenda kwa imani, muamini Mungu. Mungu amekufungua, Mungu amekutendea muujiza, Mungu amekutetea. Yarudia maombi haya ili yakuongezee imani zaidi. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili, kanisa la Rehobothi. Naamini Mungu amekubariki, amekuhudumia na amekufungua. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho na vitoa kila siku. Wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba inaonekana kwenye skrini yako.
Unasikia ndani ya moyo kufunguliwa, unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, achilia sadaka yako kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia wewe ambaye unatamani unifuatilie zaidi, YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.